Msimu huu ni mechi ya pili hii tunapoteza, kwa maana yake kuna darasa zuri ambalo walipitia wakafanya seti yao vizuri na wakaweza kupata matokeo dhidi yetu. Haikuwa game nzuri sana kwa upande wetu, tulikuwa tuna tension kubwa kuanzia kwenye technical staff kwenda kwenye players. Hizi mechi kubwa zimefuatana hapa, lakini pia ukiangalia tumecheza mechi nyingi back to back, kuna kind of fatigue ambayo pia iliingia kwenye timu, tension ya mechi ya kimataifa inayokuja. Kwa hiyo kiujumla haikuwa siku nzuri kazini kwa Young Africans. Tumekubali matokeo, tunajipanga sasa kwa mechi ya Mamelodi Sundowns ambayo tunaamini tutarudi tukiwa kamili kabisa kupata matokeo mazuri ya Benjamin Mkapa.
Baada ya mchezo huwa ni mazungumzo, na haya ni maneno ya Ally Kamwe baada ya Yanga kupoteza kwa bao 2-1 mbele ya Azam usiku wa kuamkia leo. Kama kawaida yetu ni kwenda kwenye comment na kuangalia mashabiki wanazungumza kipi kuhusiana na mchezo huu ambao umechezwa hii leo. Hapa namuona DJ Ali B anasema kwamba yani Yanga ndiyo timu bora kwa sasa Tanzania, ila mjue tu mpira kuna muda unadunda. Akaweka na emoji ya kucheka. Makosa tumeyaona na tutayafanyia kazi. Huyu mwingine anaitwa Idris Kitaa anasema mwezi wa Ramadhani uchawi haufanyi kazi, majini yamefungiwa. Kama unaipenda Azam like hapa. Huyu anaitwa Baby Didi anasema wangapi tumefurahia matokeo mazuri tujuane. Huyu ni star naye anaitwa Mr. Mwanya anasema wala hakuna tulichopoteza. Mwingine anaitwa Twa Mwakipaya anasema kiko wapi Fei Toto apewe TANESCO awe anakata umeme kila sekunde. Huyu anaitwa Muklis anasema naombeni like za Faisali hapa. Na Mamlicho anasema leo ndo nimeamini mwezi wa Ramadhani waganga hawafanyi kazi kabisa. Hakika na emoji ya kucheka. Kama umependa like hapa. Kelvin Kibenje anasema kikubwa tunaongoza ligi. Akaweka na emoji kama analia hivi. Sasa hii comment wameireply watu wengi. Huyu jamaa anasema Fabian amereply kuhusiana na hii comment ambayo jamaa ameweza kusema kikubwa tunaongoza ligi. Sawa, subiri na Kigoma kwa mashujaa tutakuwepo. Mwingine anasema point, akika na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Bwana underscore Nguvu anasema kama umefurahi Yanga kufungwa ungana nami, akika na emoji za kucheka. Unajua hapo kuna mashabiki wa aina tatu, kuna Simba, Yanga pamoja na Azam, lakini ubishani huu wa watani hawa inaonekana kuwa mzito. Huyu jamaa anaitwa Official Junta anasema nadhani hii ndio mechi Yanga wamecheza chini ya kiwango zaidi ya msimu huu. Hivi kuna ukweli kwenye hii comment? Just drop your comment hapo. Jamaa anasema hivi, nadhani hii ndio mechi ya Yanga wameweza kucheza chini ya kiwango zaidi ya misimu iliyopita. Umeona? Lakini hii comment ya huyu wamereply watu wengi sana, kama 45 hivi. Anasema majini leo yamekataa kwenda taifa, akaweka na emoji ya kucheka. Mwingine anaitwa Official Mtani anasema amna, nyie mna timu nzuri siku zote, akaweka na emoji ya kucheka. Sifa ya mpinzani ni wivu na aibu. Ni hatari. Huyu anaitwa Official Kari anasema Mamelodi like Mamelodi like hapa. Mwingine anaitwa Zigi anasema marehemu alikuwa na mdomo sana, akaweka na emoji ya kulia. Hizi ni baadhi ya comments za mashabiki kuweza kujibu kile ambacho kiliweza kuzungumzwa, na kama ilivyokuwa hapo ada, Ally Kamwe aliweza kusema kwamba anamuombea sana Fei Toto aweze kushinda na aweze kuliona goli lake. Sasa naona ameshaliona. Sasa mashabiki wameweza kumjibu na kuonyesha kile ambacho kinaendelea, lakini pia wanajivunia Yanga kwa kuongoza point, lakini tunaona Fei Toto alichokifanya hii leo kwenye mechi hii ya Yanga dhidi ya Azam FC. Upi mtazamo wako kwenye hiki? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Hii ni Bongopods.